Zube, huko mtaani kuna watu wengi tu wanasema kwamba wewe ni chawa wa Dulla Makabila.
Yes.
Hii limekaaje?
Kwa namna gani interview inafanywa bila kuulizwa Dulla jamani? Maana tena imekuwa kama sipumui, mwisho wa siku hata sielewagi. Anauliza hivi interview zinakuwa ni zangu au ni za Dulla? Sio wewe peke yako, sikulaumu kwa sababu kila anayekuja naona timing inaanzia huko huko.
Hii inaashiria kuna kaukweli fulani eh?
Kuhusu yaani bado point ni nini yani?
Dulla na wewe kwamba wewe ni chawa wa Dulla Makabila
Maana kwa chawa ndo
mpambe.
mimi sio mpambe Dulla.
Kumbe kuna nini? Kuna siri gani hadi watu wanakuwa hata kama wanavyosema wakija kufanya interview na wewe lazima wamtaje Dulla
Mimi ni mfanyakazi mwenzie Dulla katika kazi.
katika?
Maana yangu ni nini? Kwa maana Dulla anasafiri mara nyingi na bado mara nyingi pia unione kwenye kusafiri. Sawa, lakini linapotokea swala la kazi, mimi ni katika zile tatu bora, maana yake lazima utakuta mimi ndo nakuwa niko juu kabisa ya hizo tatu bora. Yaani lazima utakuta mimi ndo mwandaji hivi na hivi na hivi. Maana yake kwamba kwenye kila ofisi kuna kuwa na mtu ambaye daima huwa ndo mpangaji. Sawa. Maana yake kama ingekuwa ni studio tungesema mimi ni producer. Ingekuwa ni movie tungesema mimi ndo director. Sawa. Kwa hiyo kwa Bwana Abdalla ni kwamba kazi nyingi zinapotoka mara nyingi huwa tunashare mawazo kuanzia awali mpaka mwisho.
Kwani kuna kazi ambazo umemtungia Dulla au kumpa ushauri wa bwana, kuna idea hii?
Ushauri si ndo maana ya kuwa pamoja? Kwa tusimame kwenye neno ushauri. Hilo masuala ya kutungiana achana nayo. Hayajengi. Tusimame kwenye ushauri kwamba tukizungumzia ushauri ni kwamba ndo maana ya kuwa studio. Unapokuwa studio maana yake mkaa watu wanne watano. Maana ya wale watu kuwepo ni kufanya kazi iliyokuwa bora.